Mwalimu aliugawa ubingwa kwa Young Africans kwenye mechi
Kwa sababu mbio ziliendelea kuwepo na ndio maana amesema hivyo.
dhidi ya nani?
Yes, kwa sababu yani mimi ninachoelewa ni kwamba kwa mfano fanya hivi, wameshinda Simba na Yanga wameshinda.
Yanga anabaki pointi 5.
Yes, ambalo bado una ile tamaa ya kwamba lolote linaweza ikatokea kwenye mechi tatu.
Likatokea, yes, yeah.
Sasa leo pengo ni point 7. Sasa kwenye mechi tatu yani unahitaji mechi 4 upate point 7.
Sasa kwani si hata leo lolote linaweza likatokea? Kwa sababu kwa mfano kama Young Africans anafunga mechi zake zote tatu na Simba kashinda mechi zake zote tatu, maana
Yeah.
Hiyo mjadala mtu huacheni.
bado inawezekana hata sasa hivi.
Tumemaliza.
Yani unajua Wilson, wewe usichowaelewa ni kwamba wewe unafikiri kwamba wao ndio wamesema sasa kuweni mabingwa. Wamepunguza ile tension.
Kwa
Yaani hiyo kitu iko
Kwa sababu points
sababu sasa hivi
wazi, iko wazi.
zikiongezeka tension inapungua.
sasa hivi ni alama moja.
Iko wazi.
Ushaelewa? Lakini points zikiwa chache ile tension inazidi kuwa kubwa kwamba hapa bwana unajua ikiwa hivi tu. Lakini sasa kwa wewe mwenyewe sasa hivi unasema hivyo, lakini unaona kabisa kwamba point 7 bwana.
Na tunajichelewesha, serious, tunajichelewesha.
Hata wao wenyewe wanaona kabisa kwa point 7 hawezi kuja nje tu wakasema bwana hii imeshindikana kwa point 7, sio? Lakini kwa mfano point 7 halafu kulikuwa kuna mechi 10. Lakini kwenye hizo mechi pengo liwe point 20, tunasema bwana ngumu. Kwa kadri pengo linavyokuwa kubwa, imani inapungua. Lakini kadri pengo likiwa dogo unasema hiki kinawezekana. Ndio maana wao wanasema mwalimu kwa kitendo kile amewapa ahueni. Yaani kwa kwamba tu pointi ziko 7 amewapa ahueni na wenyewe wana relax kwamba hivi sisi kweli ni kupoteza mechi 2 mfululizo.
Kwa sababu Yanga akishinda na Dodoma ni bingwa.
Bora waseme ahueni, lakini sasa kusema eti mwalimu aliugawa ubingwa kuna mechi
Au sasa ni maoni ya huko, kila mmoja na maoni yake.
Sasa kwenye hiyo ahueni wanaoipata ndio sehemu ya kutokea.